Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo klabu ya Simba walikuwa wakiwakaribisha watoto kutoka Kinondoni ambao hawa ni KMC, na mwisho wa siku matokeo yameweza kumalizika kwa sare, Simba 2 KMC 2. Ally Kamwe anasema jambo la kwanza, dakika 90 za presha kubwa, dakika 90 za Israel na roho ya binadamu, dakika 90 za ushindani wa mwili na akili, kila timu imepata alama iliyostahili. Simba hawakuwa na mechi nzuri sana, ni kama Selemani Matola alikuwa na maamuzi mengi asiyoyaamini. Inatokea pindi kocha anapokuwa kiateka, huna vipindi vya kutosha kwenye uwanja wa mazoezi kupanga plani zako. Kivipi? Jambo la tatu, Simba walianza na umbo la 4-3-3, Kapama na Kanute wakicheza nyuma ya Chama. Tusisahau hii ni mara ya kwanza utatu huu kucheza pamoja kwenye mechi ya ushindani. Mtego ulikuwa ni kumiliki mchezo na kushambulia kwa mapana ya uwanja. Jambo la nne, tabu ikaja kwenye mfumo wa 4-4-2 Diamond waliokuja nayo KMC, wakawa na idadi kubwa ya watu katikati ya uwanja, ikawapa shida utatu wa Simba kucheza. Simba walifunga bao lakini hawakuwa na dakika 45 bora sana kiwanjani. Jambo la tano, kipindi cha pili KMC walibadili kidogo tu kwenye mfumo wao. Sabu ya Mateo kwa Saliboko, George Makang na Mateo wakaingia vyema kwenye wawili wa juu kwa roles za 4-4-2 Diamond. Jambo la sita, George Makanga wote goal. Changamoto yake kubwa ni mwendelezo tu. Dakika chache baadaye, baada ya kufanya tukio la kipekee akainyima timu pasi nzuri ya kuimaliza mechi. Bado namdai zaidi leo Makanga. Jambo la saba, Moses Phiri wote goal super. Yes, kuna makosa ya safu ya ulinzi lakini huwezi kuacha kuzungumza quality ya Phiri, namna alivyoutunza ule mpira na kuchagua mahala sahihi pa kucheza. Jambo la nane, Sako hakuwa kwenye mchezo, Okra pia. Ni kama Simba kila mmoja alicheza kwa uwezo wake na sio timu, ikawa gharimu sana kupoteza mipira mingi. Jambo la tisa, Weldan Refa, Ramadhani Kayoko na wasaidizi wake. Baada ya usiku wa lawama na malalamiko kwa waamuzi, Kayoko bila presha amekuja kusimama katikati na kulituliza jahazi. Wote performance, alikuwa makini, anajiamini na aliuweka mchezo kwenye utawala wake. Jambo la 10, Weldan Kijiri, Ibrahim Ame, kazi nzuri pia kwa sub za Simba kwa spiriti yao walioipata kiwanjani. Tempo ya mechi ilipanda sana. NB, ghafla tu mzungu kawa mtoto wa kambo. Unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona na Ally Kamwe hajalizungumzia? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali.